Wa fi hadithi Ibn Umar marfu'an, na katika hadithi Ibn Umar marfu'an imekuja lam tadhhari alfahishatu, hautodhihiri uchafu katika jamii, fi qaumi, katika jamii yoyote hautadhihiri uchafu na maasi na zina na mambo mengineyo katika jamii yoyote, qattu, kamwe hayatodhihiri katika jamii, hatta yu'linu biha, mpaka ikawa wanadhihirisha madhambi hayo. Yu'linu maana yake hai yudhhiruha au yudhhiru biha, wanayadhihirisha madhambi hayo katika jamii. Na hii wanasema ahlul ilmi kuwa si lazima maradhi, yani madhambi hayo na maasi hayo wayadhihirishe watu wayaone, hata kama wanafanya kisiri, lakini yanaathiri katika jamii. Maanake yanajulikana watu wanafanya, watu wanakunya matembo, watu wanafungua mabaa, watu wanajiuza miili yao, watu wanafanya zina, zina imekuwa kama maji ya kunywa, watu wanazini kila uchao. Imefahamika? Watu wanafanya kuendea kinyume na maumbile, wakiwa wanawake, wakiwa wanaume, wanacheza makamari, wanabeti hawa vijana na wengine wanakwenda katika mikopo ya riba, ikawa madhambi yako, watu wanafanya maasi. Basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hawatofanya hivyo, haitodhihiri hivyo katika jamii yoyote, illa fasha fihi muttarun, isipokuwa fasha, ai maana yake ai kathura wantashara, itaenea na itakithiri kwa wao at-ta'un, ugonjwa ule wa tunaita ugonjwa ule ambao unaambukiza kwa idhini ya Allah, ugonjwa wa mrupuko kama vile kipindupindu, COVID-19 unaita corona, ugonjwa kama huo. Kadhalika wal aujaa, kadhalika na maradhi mengine. Al aujaa ni jamu ya alwaja, sawa? Shika hiyo, ni jamu ya nini? Alwaja, wingi wake ni al aujaa, si njaa. Hapa kuna baadhi ya ndugu zetu wanatafsiri njaa kwa Allah ataeneza kwa wao ugonjwa wa mlipuko na njaa itakuwa nyingi. Si njaa hapa. Hapa haina maana ya njaa, hapa maana yake ni maradhi. Al-aujaa ni jamu ya nini? Alwaja, maana yake ni ismun, ni ismun jami'un likulli maradhi mu'limi, ni jina lenye kukusanya kila maradhi yenye kuumiza na yenye kutia uchungu. Kwa hiyo yataenea katika jamii, yataenea tena allati lam takun madat fi aslafihim, hayo maradhi yataenea tena katika lam takun, hayakuwepo, lam takun madat fi aslafihim, hajawahi kutokea huko kabla ya wale waliotangulia. Maradhi hayo hayajawahi kutokea, Allah atayaleta. Alladhina madha, wale ambao wamepita. Yatakuja maradhi katika jamii hizi ambazo tuko nazo, fil asr al-hadir, katika hizi zama ambazo tuko nazo, maradhi ambayo hata wale wa nyuma yetu, nyuma yetu zilizotangulia, hayakuwepo haya maradhi. Maradhi ya ajabu, maradhi yenye kuangamiza ndio yatakuja katika jamii kwa sababu ya nini? Maasi na madhambi yakienea katika mujtamaa. Umeeleweka? Anasema wa min athari dhunubi ala almujtamaat, na miongoni mwa athari ya madhambi katika jamii, naz'u albarakati, ni kuondoshwa baraka, min alamwali wal aulad, kutoka kwa nani? Baraka huondoshwa katika nini? Mali wal aulad, kadhalika watoto huondoshwa baraka, watoto hawasikii, watoto hawasikilizi wazazi wao, hakuna tena birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili inaondoka. Bali kuna kithiri huququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, yanakithiri mambo hayo katika jamii. Imeeleweka ya ikhwa? Naam. Kadhalika wal arzaq, riziki pia inaondoka baraka. Mtu una laki moja, laki moja siku hizi wanasema vijana si pesa, sivyo? Pia wengine wakaandika sasa migahawa yao, laki si pesa. Na kweli laki si pesa. Ukitoka laki moja ukaenda nao sokoni tu, basi utapata juisi na mishikaki miwili. Ukirudi nyumbani unayo tena. Au si kweli? Na hii haina maana ni juisi na mishikaki miwili kweli. Maana yake haina baraka, vitu kidogo sana. Unaweza kwenda dukani vitu vya laki moja vinaingia katika yani mfuko mdogo. Mfuko kama huo wa 500. Vitu vya laki moja vinaingia, mwa vingi. Vinaingia humo vitu vya laki moja. Kwa sababu gani? Pesa haina baraka. Allah ameondosha baraka katika riziki kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya maasi. Kadhalika wal ajsad, kadhalika katika viwiliwili Allah huondosha baraka katika viwiliwili. Viwiliwili havina baraka. Jitu kubwa lakini likenda hapo watu mbili tula hema kwa mapesha, ahema kwa maskari, kwa sababu ya maasi tuliyotenda. Lakini pia mtu anaweza kupata maradhi kwa sababu hajatenda maasi, kama tulivyoelezea jana au juzi kuwa ni kwa sababu Allah afanya nini? Ataka kumnyanyua daraja.
Au atakafanya nini? Ataka kumfutia madhambi yake, pia iko. Au anamwadhibu kutokana amefanya maasi. Kwa Muislamu wa kweli akipata mtihani, sawa, huwa ni kwa mambo mangapi? Matatu. Huenda Allah anamnyanyua daraja, amempa ugonjwa huo au amempa matatizo hayo, au huenda anamfutia madhambi yake, na time nyingine akawa yale maradhi yake hayawezi kumfutia madhambi yake yote mpaka Allah afanye nini? Iwe ni sababu ya kufa kwake, akafa na maradhi yale, ikawa ndio sababu ya kufutiwa madhambi yake yote. Madhambi lakini ambayo yafungamana na nani? Na Allah, haki ya Allah na nani? Mwanadamu. Lakini yale madhambi ambayo yanafungana na haki ya wanadamu, lazima aende akafanya nini? Akaombe radhi. Kama ni haki ya watu airejeshe, arejeshe mashamba ya watu, arejeshe mikarafuu ya watu, arejeshe minazi ya watu, arejeshe mifenisi ya watu, arejeshe vitu vya watu. Ndio hapo Allah atafanya nini? Naye atamsamehe. Wa minha, na miongoni mwa hayo katika athari mbaya na matokeo mabaya ya kutenda maasi katika jamii, adamu istijabati du'ai almuslimina lianfusihim, ni kuto kujibiwa, kuto kuitikiwa dua Waislamu kwa nafsi zao. Hata wakiomba Allah hawaitikii. Ndio maana sisi tunalalamika, mbona twaomba kila siku lakini hatuitikiwi? Mbona twaombea kila siku ndugu zetu wa Palestini, Gaza, mbona Allah hatuitikii? Ni kutokana na yale ambayo yako katika nafsi zetu, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka dua ambazo hazijibiwi. Kwa sababu katika sababu ambazo zinapelekea dua kujibiwa ni mtu kujiweka mbali na maasi, na katika mawani na vizuizi wa kutokujibiwa dua ni mtu kutenda maasi. Utaomba sana sana, lakini Allah hatakujibu. Mwajua ile hadithi nyinyi ambao hata Imam Nawawi ameleta katika Al-Arba'un an-Nawawiyya, si ndivyo? Yule bwana alikwenda safari, kwanza ni msafiri, na katika watu watatu ambao dua yao hairejeshwi mmoja ni nani? Al-musafir. Msafiri dua yake hairejeshwi, lakini Allah hakumuitikia yule bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni mtu amelelewa katika haram, wa ghudhiya lil haram, amelelewa katika haram, wa malbasuhu haram, na yale mavazi yake ni ya haram, wa mat'amuhu haram, na chakula chake ni cha haram, wa ghudhiya bil haram, na akalelewa katika haram. Fa aina au fa anna yustajabu lahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, vipi mtu huyu atajibiwa dua yake? Kwa maasi ni sababu kubwa, ni asababu alwahid, sababu pekee ambayo tupelekewa dua leo hazijibiwi kwa sababu ya maasi yetu tunayotenda. Huyu bwana ilikuwa na sababu ya kujibiwa dua yake kwa sababu ni msafiri, lakini hakujibiwa kwa sababu ametenda maasi. Ash'ath aghbara, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule msafiri ilikuwa ni ash'ath aghbara, ana nywele timtim kwa sababu ya uchovu wa safari, nywele zake zina vumbi, aghbara, kisha na vumbi, ananyanyua mikono yake juu, ya Rabbi ya Rabbi kadha, ya Rabbi kadha, lakini Allah hakumjibu, hakumuitikia kwa sababu ya maasi ambayo ilikuwa ametenda. Kwa hiyo maasi ni sababu ya dua zisiitikiwe. Wa minha, na miongoni mwa hayo athari mbaya tunaipata kwa kutenda maasi katika jamii, ma'ul qatri minas samai, ni kuzuiliwa mvua kutoka mbinguni. Ni kuzuiliwa mvua kutoka mbinguni. Mvua hainyeshi. Ndio watu walalamika mvua zilichelewa sana hapo kunyesha, au si kweli? Hata muda wake ukapita, watu walalamika mvua, mpaka wengine wakatangaza swala ya alistisqa, swala ya kuomba mvua ikatangazwa katika miji ya bara huko, Arusha wapi, wakatangaza swala za kuomba mvua. Kwa sababu gani? Hii ni kutokana na athari ya madhambi. Kadhalika wajawru sultani alayhi, vile vile maasi yanapelekea Allah kutusalitisha kwa dhulma ya mtawala. Wajawru sultani, na dhulma ya mtawala alayhim, kwa wao. Wataslitul aduwi, kadhalika wataslitul aduwi alayhim, kusalitishiwa adui kwa wao. Kwa hiyo ina maana maasi yanapotendwa, sijui mwanielewa, maasi yakitendwa kuna jauri sultani alayhi, Allah humtawalisha mtawala muovu kwa wao, unafahamu, au dhidi yao mtawala huyo kuja kuwachia adabu kwa sababu hawana adabu. Umefahamu? Madhambi yakijaa katika jamii, Allah humtawalisha nini? Mtawala muovu.
Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Rejea tafsiri za wanachuoni utaona. Wa taslitu al-aduwi alayhim, kadhalika Allah huwasalitishia adui kwa wao watu wao wenye kumwasi Allah. Fayakhudhu ba'dha ma fi aidihim, mtawala huyo muovu, kadhalika adui huyo muovu aliyesalitiwa kwetu sisi kwa sababu ya maasi yetu, basi fayakhudhu, atachukua mtawala huyo au muovu huyo, ba'dha ma fi aidihim, baadhi ya nini, yale ambayo yako katika mikono yetu. Tukitaka mtawala bora katika jamii na rais bora mnavyodai, basi lazima sisi wenyewe tuwe wabora. Yaani hii dola ya Kiislamu tunaianza sisi wenyewe katika nyumba zetu. Majumba yetu kwanza tuyatengeneze. Mtu mke wake tu amshinda, mke wake havai shungi mpaka siku ya msiba ndio avaa shungi, lakini akitoka nje au akaenda harusini avaa mtandio ambao afika hapa shingoni, ajitia na make up, ajitia na rangi za mdomo, ajitia na vikuku, ajitia na mabangili, ajitia kila aina ya jambo. Lakini huyu huyu akikupita mwanamke huyu anukia maarufu mazuri ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtu mwanamke huyu amelaaniwa, mwanamke huyu kila harufu ile akiinusa mwanamme amezini. Basi lakini mwanamke huyu huyu akirudi kwake anuka mijasho mbele ya mume wake, avaa kijora kibovu chanuka cha kupikia kile, anuka mijasho. Lakini akienda harusini atavaa mavazi ya bei ghali sana, kwa sababu tu anawaiga makafiri fulani. An Ibn Umar, kutoka Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekea sisi akasema, ya ma'shara almuhajirin, enyi kongamano la muhajirin ambao mnatoka masahaba wanatoka Maka kuelekea Madina, waliokwenda Madina, enyi kongamano jopo la almuhajirin, khamsu, mambo matano, ai khamsu khisal, mambo matano, idha tulitum bihinna, mutakapopewa mtihani kwa mambo hayo matano katika jamii, wa a'udhu billahi, na najikinga kwa Allah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tudirikuhunna, yasije mkayadirika mambo hayo matano. Na muomba Allah mimi msiadiriki mambo hayo matano, lakini mkajapewa mtihani ya hayo mambo matano, mtihani kwa kweli. Akayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, hautodhihiri uovu na uchafu wa zina na mambo mengineyo katika mambo machafu katika jamii kamwe, hata yu'linu biha, ikawa mpaka uzinifu huo na maasi hayo wanayafanya dhahir, wanayafanya dhahiri shahir, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa Allah ataeneza kwa wao maradhi ya mripuko, wal aujaa, kadhalika na maradhi yenye kuumiza, allati, maradhi ambayo lam takun madhat fi aslafihim, hayajawahi kupita na kutokea huko tokea ya wale wa mwanzo wao nyumati zilizotangulia, alladhina madhaw, ambao walipita. Akataja walam yanqusul mikyala, jambo la pili, wala hawatapunguza almikyala wal mizan, maana moja lakini kuna tofauti. Mikyala wasema alkail yakunu bisaa wal mut, hii wizani huu ni kipimo cha ujazo, kipimo cha ujazo, lakini mezani ni kipimo cha mezani. Kwa mikyal hupima kama vile tende, ngano, na vitu vingine, lakini mezani hupima vitu vizito. Kwa hawatopunguza katika mikiali na mezani, hawatofanya, hawatopunja, kwa lugha nyingine ya Kiswahili ya Kipemba, hawatofanya hivyo illa isipokuwa ukhidhu bisinina, isipokuwa watapatwa na kuchukuliwa bisinin, maana yake ai asabahumullah, Allah atawapata wao bilqahti waljafaf, Allah atawapa wao ukame na kuwa na ardhi imekuwa imekauka. Jamii yoyote ambayo itapunguza mezani, itakuwa anafanya khish katika mezani, hawatimizi mezani na vipimo vingine vya ujazo, basi Allah atawasalitisha wao ukame. Kadhalika wa shiddati almu'nati, Allah vile vile atawatilia uzito katika mahitaji yao ya kila siku. Almu'na ni mahitaji ya kila siku mtu ambaye anahitaji katika riziki.
Kwa ina maana yake anasema anachuoni hapa, ai yale mahitaji ya kila siku ambayo wahitaji kijio kula na mwanao, kula na wanao, basi yatakuwa alghala, yatapanda juu. Ndio maana leo mabidhaa haya yamepanda juu. Bwana, bei zimezidi bwana, mwatuzidishia bei ya mkate. Si kiongozi alizidisha bei ya mkate, si kiongozi alizidisha bei ya mafuta. Ni nini? Ni makosa yetu, madhambi yetu. Allah yeye ndio mwenye kuzidisha bei. Mtume SAW salam aliwakataza masahaba waliposema kuwa wale wafanyabiashara wamezidisha bei sokoni, akamwambia la, msiseme hivyo. Anayezidisha almusair huwa Allah, anayezidisha bei ni nani? Ni Allah. Na tena nyingine anazidi bei kutokana na maasi kama hivi. Kwa yale mahitaji yanakuwa yanapanda, wa qillatu zad kadhalika, inakuwa hata mahitaji yanakuwa machache katika jamii. Kadhalika wajauri sultani alayhi, Allah atawatalishia wao dhulma ya mtawala juu yao kutokana na maasi wanayotenda. Allah atawatalishia nani? Mtawala dhalimu kutokana na maasi tunayotenda. Kwa hiyo hizi taka za masikio zitoke. Haya ni maasi tunayotenda, ndio maana Allah ametutayarishia watawala hawa tunawaona katika manchi mbalimbali katika ulimwengu. Watu wanalalamika watawala wao watawala, basi hiyo ni kutokana na dhulma ya mikono yetu. Walam yamna'u zakata amwalihim, wala hawatazuia zaka za mali zao. Jambo la ngapi? La tatu. Hawatazuia zaka za mali zao, illa muni'u alqatra min as-samai, isipokuwa watazuiliwa na wao mvua kutoka mawinguni. Alqatr maana yake ni mvua, ay muni'u almatar, watazuiliwa mvua. Leo ni watu wangapi matajiri hapa Konde tu napiga mfano, wana zaidi ya mtu thamani ya milioni 10 na kwa sababu ukiwa na thamani ya milioni 10 na watakiwa utoe zaka, na zilishapitiwa na mwaka watakiwa utoe zaka, lakini wapi ikawa hizo pesa wanazifanyia biashara. Leo ni wangapi wana zaidi ya pesa hizo wanazifanyia biashara, mamilioni ya pesa, lakini mtu hatoi zaka, atoa viperemende, njoo niwape zaka zangu hii, atoa viperemende, ati ndio zaka yake. Wewe vipi peremende ndio zaka? Jibakhili kubwa mpaka vile vitu mpaka yani ashindwa kutoa zaka, pengine ishafika expired date bado wiki, atoi kweli kweli, ayari avichukue avitupe jani, subhanallah. Lakini kumpa mtu ashindwa, zaka hatoi, jibakhili la kupindukia, kupiga mabongo, hatoi zaka. Expired date bado siku mbili, hey, aiangalia vitu pengine vingi, ngoja labda aweza kuja mteja. Usifanye hivyo ya akhi, toa kile ukitoa na Allah kufungulia. Na hii ndio ajabu sana. Unaogopa nini wewe? Na kile ukitoa Allah kufungulia. Ukitoa zaka Allah azidi kukupa mali yako. Ukitoa sadaka azidi kukupa mali yako. Wewe jalia ile kitu ambacho chakaribia kuexpire bado wiki, jalia ni zaka. Jalia ni sadaka afwan. Jalia hii ni sadaka yangu, chukueni mkatumie. Tena mwambie bado wiki moja ita expire, kwa hiyo tumieni. Lakini tena nyingine asubiri isha expire kile kitu pia kuuzia, na ajua kisha expire, afanya khishi nyingine. Ukishakula kule waharisha wewe, ujue kula nini? Akiangalia kumbe hey, lisha expire miezi miwili. Waendesha kweli kweli, hauzuii hata ukafungua kamba kiunoni bado waharisha. Kumbe imekula kitu kime expire. Wallahi unapata madhambi sana watu. Naam. Au ukiona karibia kitu cha expire, punguza japo bei basi. Punguza bei. Tena waambie bwana napunguza bei kwa sababu ya karibia kuexpire. Ah, nitakula hasara. Tunkula hasara mambo mangapi? Pesa ni nini? Majani haya tu. Tutayaacha tu mapesa. Tumekula hasara madude kibao na bado tunaishi. Naam. Kwa hiyo mvua zitazuiliwa kwa sababu ya watu wale wenye kuzuia zaka. Walaula albahaimu, na anasema Mtume, lau ilikuwa si wanyama, lam yumtaru, wasindinyeshelezewa mvua katu milele kama si wanyama. Kwa hawa wanyama nao wana faida katika jamii. Allah anaonelea huruma wanyama, ndio maana zinaletwa hizi mvua. Lakini lau ilikuwa si wanyama, basi Allah angezizuia mvua moja kwa moja kwa sababu ya watu wenye kuzuia zaka. Jambo la nne, walam yankusu ahada Allah, hawatozipunguza na kuzipunya ahadi za Allah, wa ahada rasulihi, na ahadi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Illa isipokuwa sallata Allahu alayhim, Allah atawasalitishia wao aduwan, adui min ghairihim, asiyokuwa wao. Hata huyo adui si katika wao, si katika Uislamu sasa, ikawa anawadhalilisha, ikawa yuko juu yao. Viongozi gani wa makafiri bwana? Ehe, ndio hivyo madhambi hayo. Fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim, wakachukua viongozi hao, watawala hao waliotawalishwa, kwa sababu ni sehemu ya adhabu ya Allah na adhibu. Watachukua baadha ma fi aydihim, baadhi yale ambayo katika mikononi mwao, haki zao watazichukua watawala hao, watachukua mali zao, watachukua mashamba yao, watachukua vitu vyao. Tambua mtawala, mbona jamaa ukazidi mashamba yote amechukua. Ndio hivyo. Wama lam tahkum a'immatuhum, la tano na la mwisho, wala hawatahukumu viongozi wao. Wama lam tahkum, na ambao wale ambao hawakuhukumu a'immatuhum, viongozi wao, watawala wao, kama hawakuhukumu bikitabillahi, hawakuhukumu kwa kupitia kitabu cha Allah Qur'an, ikawa watawala hawahukumu kwa Qur'an ya Allah, wayatakhayyaru, na ikawa wanachagua mimma anzala Allah, baadhi yale ambayo ametayarisha Allah, baadhi yao wanayatumia, baadhi nyingine hawayafanyii kazi, baadhi wanafanyia kazi, ikawa wanachagua, wanatakhayari baadhi. Basi wakifanya hivyo, mimma anzala Allah, wakifanya hivyo basi illa ja'ala Allah ba'sa bainahum, isipokuwa Allah atajalia baina yao ba'sahum bainahum, manake uadui, Allah atajalia uadui baina yao, ai manake ai ja'ala adawatahu bainahum, Allah atafanya uadui baina yao, watakorofishana baina yao, watapigana baina yao, watapinduana baina yao, watasalitiana baina yao, watatoleana siri baina yao, maisha yatakuwa magumu baina yao, watadhalilishana baina yao. Kwa sababu yani viongozi hawakutaka kuhukumu kwa kitabu cha Allah, na kadhalika wakachagua yale baadhi tu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha wakafanyia kazi, na baadhi hawakuyafanyia kazi wakayaacha. Allah atatia uadui baina ya watu hao. Insha Allah taala tutafikia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa inayokuja siku ya Alhamisi biidhnillah. Tutaendelea kitabu hichi siku ya Jumatano na Alhamisi, na sisi tutakimaliza insha Allah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.